Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ameelekeza halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kumsimamia kikamilifu mkandarasi anayefanya ujenzi wa chumba cha kuhifadhia nyama almaarufu kama cold room na mabucha ya nyama kwa kuhakikisha kazi inafanyika usiku na mchana ili ifikapo Agasti 30 mwaka huu machinjio iwe imekamilika. RC Makalla ametoa maelekezo hayo alipofanya ziara kwenye machinjio hiyo ambayo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 15.4 na sasa mradi huo umefikia asilimia 97. Aidha, RC Makalla amesema ziara za Rais Samia Suluhu Hassan nje ya nchi zimefungua fursa ya biashara ya nyama, hivyo ni lazima machinjio ikamilike kwa mustakabali wa soko la nyama nje ya nchi.
Leo ni mara yangu ya 4. Nimekuja hapa mara kwa mara baada ya kupata tarehe tofauti tofauti. Waziri Mkuu mlimwahidi mwezi wa 7 kwamba aje, haikufanyika. Nikaja nikasema naongeza itakuwa mwezi wa 8, nikasema nitakuja mwezi wa 9. Kwa hiyo kila siku tumekuwa tukija hapa, kazi zinaendelea, lakini kubwa ili machinjio yetu kweli iendane na mahitaji na dhamira, machinjio ya kisasa, muhimu kubwa ni hizo cold room na hayo mabucha. Leo ndo ulikuwa msukumo wangu kuja kuona nihakikishiwe cold room zinakamilika lini. Mmejicommit kwamba cold room zitakamilika mwisho wa mwezi wa 8. Maneno haya sijasema mimi, mmeyasema nyinyi wenyewe, mtu wa manunuzi ambaye mmemwajiri mkandarasi. Na tumepata maelezo mengi ya mkandarasi mwelekezi kwamba ni cold room zinazokidhi viwango vya kusafirisha nyama. Machinjio ya Vingunguti ya kisasa itakuwa imekamilika tarehe 30 mwezi wa 8. Maana yake uzinduzi hata wiki ya kwanza ya mwezi wa 9 ninao uwezo wa kumleta kiongozi wa kitaifa hapa. Sasa hapo ndo nitakapo onana na huyo mkandarasi na huyo mtu aliyeniahidi kwamba itakuwa hivyo. Kwa hiyo nawaachia jukumu hilo la kumbana mkandarasi. Nalisema hili kwa sababu Mheshimiwa Rais ameenda Dubai, amekutana na wafanyabiashara mbalimbali, na ziara zake zile zote kuna watu wanaotaka kufanya biashara na Tanzania, lakini biashara mojawapo ni ya nyama. Dimandi ni kubwa sana, lakini nyama zinazochinjwa ziko katika ubora, ziko katika mazingira yanayoweza kweli kusafirishwa. Tunao nani uwezo mkubwa wa kuhifadhi hizo nyama na zikasafirishwa? Jibu ni machinjio ya Vingunguti. Kwa hiyo ni kwamba hii commitment mlioiweka leo ni commitment kubwa ya mimi ninaowapokea wafanyabiashara wale walioahidiwa kule na kuwa na mikataba kwamba tutakuja kufanya na wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa hiyo maana yake watu watatoka na nyama hapa kupeleka Dubai, nchi za Uarabuni na Omani na wapi, Maskati, kila mahali kutokea hapa. Ni matumaini yangu kwamba mkandarasi huyo ataifanya kazi usiku na mchana kwa kiwango kinachotakiwa, kuona kwamba mtu asihangaike kufuata nyama Misungwi. Sisi tutapokea ng'ombe. Tumeboresha mnada ili na hapa pakamilike na matokeo yake watu wapate urahisi. Uitoe hapa kwenda airport ni karibu. Ninaondoka nikiwa ninajua hilo, na mimi nitakuja hapa kati ya tarehe 28 au 27 ya mwezi wa 8. Wafanyabiashara lazima tubadilike. Huwezi ukapikiwa pilau zuri, biriani linanukia, ukapakuliwa mfuniko la pipa, chakula hiko hakina ladha. Kwa hiyo leo mnatengenezewa nani ya kisasa, lazima na nyie muendane na usasa. Tusifanye biashara kwa mazoea. Mabucha hayo yaliyojengwa na utaratibu mtakaopewa ndio unaoendana na usasa wa machinjio ya kisasa. Machinjio hii ni kubwa. Kama tunaweza tukachinja ng'ombe 1000 kwa wakati mmoja, mkachinja kondoo 500, mbuzi 500, Maana yake soko likiendelea kuwa kubwa, basi maisha ya watu walioko hapa yataendelea kubadilika katika kata hii ya Vingunguti, na vijana wote walioko hapa maisha yao yatabadilika kwa sababu biashara itakuwa kubwa zaidi.
Hii ni QTV Updates.